Cha mabinti WOCA WOCA chama chetu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Tunamtafuta mwanamke msaidizi, na tunavyoondoka jioni ya leo, kila mtu ajitafakari, amekuwa msaidizi? Kila mtu ajitafakari. Leo tunavyoondoka, kuna wanawake wawili wanaonyesha wao ni wasaidizi. Mhubiri wetu, mnenaji wetu Bi Debora ametupa mifano inayoonyesha kwenye hisia kweli ni msaidizi. Tumempata mwanafunzi mzuri sana siku ya leo, ameonyesha kwa vitendo. Inawezekana hakuwa msaidizi, lakini sasa anarudisha jukumu la usaidizi na kulimeza. Mama uliopo, tujiulize swali, wewe ni msaidizi? Tumeshaambiwa msaidizi sio mnyenyekevu. Angalia Tanzania, tuna makampuni kama ya IPP, tuna makampuni kama ya akina Bakhresa, tuna makampuni kama ya akina Mo. Je, wanafanya kazi wao wenyewe? Hapana, kuna wasaidizi ndio wanaoyafanya makampuni hayo yafike hapo yalipo. Kwa nini? Ndani ya makampuni hayo kuna wabunifu. Mwanamke anatakiwa awe mbunifu. Ndani ya makampuni hayo kuna wahasibu. Wewe uliopo humu ndani, nafasi hiyo unayo au hauna? Ndani ya makampuni hayo kuna watu wanaohusika na mipango. Nyumba yako unaipangilia, miradi yenu mnaipangilia. Tunamtafuta huyo mwanamke. Sasa ni baraka kwetu sisi tuliofika. Kwangu mimi nitajumuisha hayo hayo. Huyo msaidizi anachukua nafasi gani katika familia? Hivi mwanamke msaidizi yupo au yupo mwanamke anayetaka kutumia mali? Yupo msaidizi? Wanawake wengi ambao tunaona sasa hivi mwanamume akifilisika, mwanamume kaachwa. Hivi ulikuja msaidizi, ulikuja kuchuma mali? Mwanamke ukitongozwa, mwanamume akija na gari utamkubalia, akitembea peku umkubalii. Unaenda kuchuma mali, unaenda kuwa msaidizi. Mama zetu na bibi zetu wakiwaona vijana hawana pesa wanakuambia unamkubalia huyo anaenda kukusaidia nini? Unampeleka kwa kuchuma pesa, unaenda kumpeleka sehemu akawe msaidizi wa kutengeneza pesa na pesa na mamilioni. Unampeleka wapi? Tuliopo humu ndani, niwapongeze wa baba. Tujiulize wa baba tulioko humu ndani, hivi tunaoishi nao wamekuwa wasaidizi au ndio imekuwa ni matatizo katika familia zetu? Wanaume mliopo hapa, tafadhali kwa heshima, hebu pungeni tu mikono tuonyeshe na sisi tupo. Asanteni sana, nafurahi kuona mnafuatilia. Tujiulize, kwa sababu nafarijika hii kitu ipo live, kwa sababu muda mwingine inawezekana wanafundishwa alafu sisi hatupo. Tujiulize, tunawapa nafasi kama wasaidizi na sisi tunawasikiliza? Sisi wanaume tuliopo hapa tuna nafasi hiyo?
Tumeambiwa ni wasaidizi. Kwa nini tunaongea hivi? Naongea machache. Nina wiki nzima nitakuwa pamoja na nyinyi. Naongea hivi kwa sababu katika familia inawezekana wewe na mpenzi wako kuna mmoja ana spidi ya kupata pesa, kuna mwingine ana uwezo wa kuituliza pesa. Ni nani kati yenu? Kati yetu sisi wawili katika familia, ni nani ni mchakalikaji mzuri? Ni nani mwenye maono ya maendeleo? Ni nani ana mtazamo wa kuitoa familia kwenye lindi la umaskini kwenda kwenye maisha angalau bora zaidi? Ni nani? Ukifanya vitumbua, wenzangu wataniona nani? Hivi ni nani anayekuona wakati unapolia chumbani kwako hauna hata 200 ya kuwanunulia watoto wako chakula? Ni nani anakuona? Okay, unataka tuone umepaka makeup, wanja, viatu vyote vya kuchuchumia, we fanye vyote, and then unakaa kwenye nyumba ya kupanga. Inatusaidia nini? Tunatamani na lazima tuambie, kwa sababu wanaume wapo. Hakuna mwanamume atakayemtaka mwanamke atakayesema ndiyo baba. Tunamtaka mwanamke mwenye changamoto. Okay, unataka tuanze nini? Tuanze kujenga, tuanze biashara. Biashara gani? Inalipa au hailipi? Mtaji tunapata wapi? Tunaweza kuunganisha nguvu, hatuwezi kuunganisha nguvu. Sijui kama mnajua idadi ya wanaume wanaokufa ni kubwa zaidi kuliko idadi ya wanawake. Na maana yake idadi ya wajane inazidi kuongezeka kuliko idadi ya wagane. Kwa nini? Ninawashukuruni sana mabibi na mabwana, kwa sababu kuna wanaume wachache. Bishop, nakushukuru sana. Sitaongea mengi, tuna kesho, tuna kesho kutwa mpaka Jumapili. Unayesikiliza, kama ni mwanamme, mpe nafasi mkeo aje. Tuwaruhusu wake zetu waje kwenye semina kama hizi wasikie. Kuna mambo mawili ni vizuri tukajifunza. Kuna kusikia kupitia sauti, lakini kuna kusikia kumuona anayeongea anamaanisha au anaigiza. Ni vizuri ukamwona mtu anayeongea kama anamaanisha au anaigiza, ili uchukue hatua wewe kama wewe. Mimi niwaombeni mliopo hapa, kuna Debora, chukueni namba yake ya simu. Sio unampigia ukiwa na matatizo, msalimie Debora, ulinibariki katika ile semina. Tumpigie Birozi ua. Nafikiri mmeliona ua lilivyokuwa linajidai hapa mbele. Nyinyi mnajua, chukueni mwambie, kwa kweli wewe ni ua, unafaa kukaa sebuleni kwangu, ukaendelea kung'alisha hii nyumba yangu. Nilifurahi 1 2 3 4 5. Na ninatamani ukiwa na nafasi nije tu angalau tubadilishane mawazo. Tumia, kwa sababu huwezi ukaendelea kwa watu wanaokuzunguka. Angalia watu wanaokuzunguka wanafananaje. Wewe ni maskini, rafiki yako nini kitakachoendelea? Maskini jumlisha maskini ni mawazo ya uchawi. Nakushukuru sana mtumishi kwa kunipa hii nafasi kwa dakika chache. Asante sana.
Pigie Yesu makofi ya shangwe. Hii kali eh? Maskini jumlisha maskini ni nini jamani? Sio mimi, ni mwalimu. Mpigie Yesu makofi ya shangwe. Haleluya. Amen. Yaani tunabarikiwa kila nyanja, kila kona tunabarikiwa. Bwana asifiwe sana.
Ningefurahi pia tukamsikia kesho, ana muda mzuri na siku inaendelea, ana muda mzuri zaidi wa kutufundisha. Bwana asifiwe sana.